On to other developments, residents of Old Racecourse Estate in Kariokor, Starehe constituency, Nairobi, held a peaceful demonstration on Monday against what they term an illegal takeover of a public access road which has served the community for decades.
That's right. The residents are urging government to take action against private developers for allegedly blocking the road which connects homes, schools, businesses, and a hospital.
Here is that report.
4 days after Sarah Esendi, a survivor of the 1998 Nairobi bomb blast incident, raised alarm over an alleged scheme to grab a 1-acre piece of land in Kariokor area. Residents, business owners and parents held peaceful protests on Monday, demanding for a stop to closure of the road passing through the land. According to Sarah, the existence of the road on the land is a huge stumbling block to ongoing learning activities at Sir Faith Education Center, an institution which she says she started to support children from vulnerable communities and persons with disabilities.
Nikaona njia ekuwe pale, wapita njia wapite tupa pale na raha yao na amani yao, na watoto wakuwe kwa madarasa na raha yao na haki yao. Sasa hii mwendo mnaenda inamwelekea nini?
However, protesters faulted the closure of the road, terming it illegal grabbing of public access road linking Kariokor area to Eastleigh.
Kama wakichukua hii barabara, hiyo ni kusema ya kwamba sisi watu wale wanaishi area hii tumekufa, na badala ya kutuua tukiwa tunaona tunapigania kuachiliwa hii barabara. Hivyo ndio tunataka.
The demonstrators lamented that the road has for years served as a lifeline connecting schools, homes, businesses and a nearby hospital.
Tambue hii ambayo tunakaa sahi hapo in between Racecourse and Starehe Boys ni barabara ama ni kuwake.
We don't want anything. What we pleading and what we insisting that we want our road back. We want our road back.
Yes. Mtafute mtu kona ile ndio tuongee kama tuko kitu
It took the intervention of local administrators led by Starehe Central Assistant Commissioner Linus B to calm the protesters while acknowledging the road exists on official maps and should be left accessible to the residents.
But vile wakaji wamesema, ombi lao imekuwa noted na bwana DCC ya kwamba wanaomba mama atafutiwe alternative place.
Hii barabara mtu asifunge tena. Tumeelewana wananchi? Tumeelewana. Yes, na mtu asitumie, mtu akifunga sheria tuko na serikali iko. Yes. Tusikae kama hakuna sheria kwa hii eneo, sawa sawa? Sawa sawa. Yeah, tuheshimiane. Na pia nimesikia mmetaja shule na hapa ni kulingana hakuna shule imerejistiwa, hakuna shule kama ina exist.
Joseph Wahungu for Prime Edition.